Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imewapandisha vyeo walimu 32,000 mwezi wa Disemba baada ya walimu 52,000 walipandishwa vyeo miaka mitano iliyopita. Vyeo hivyo vimefuata mwongozo wa majukumu ya kikazi unaopangiwa na chama cha walimu KNUT na kuashiria kwamba walimu waliopandishwa vyeo ni wale waliohama chama hicho hivi karibuni. Makori Ongechi anatupasha uketo wa taarifa hiyo.
Mbali na sherehe za Krismasi mwaka huu, maelfu ya walimu wamepata habari njema ya kuwapa tabasamu zaidi. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imetangaza kuwapandisha ngazi walimu 32,000 kutokana na mkataba kati yake na walimu wa hivi punde zaidi. Idadi hii ikiongezea walimu wengine 52,000 waliopandishwa vyeo Julai mwaka huu. Na sasa walimu hawa watafaidi nyongeza mishahara itakayoshughulikia awamu ya kwanza, pili, tatu na nne ya mkataba wa makubaliano waliotia saini, mbali na kupata marupurupu yao yaliyochelewesha tangu mwaka wa 2017. Kulingana na mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini Daktari Nancy Macharia, walimu watakaofaidi zaidi ni wale wa shule za msingi, hasa katika kitengo cha B5 ambacho awali kilifahamika kama P1. Idadi ya walimu ambao awali walikuwa wanachama wa chama cha walimu cha KNUT kuashiria kuwa huenda KNUT imepoteza pakubwa. Hii ni kwa sababu TSC imewapandisha vyeo walimu hao kwa kigezo cha mwongozo wa majukumu ya kikazi ambao unaangazia jinsi walimu wanavyofanya kazi na wala si miaka waliofanya kazi. Walimu waliopo kwa muungano wa KNUT hawajafaidi, kwani KNUT ingali mahakamani ikipinga utekelezwaji wa kigezo hicho. Idadi hii ya walimu waliofaidi ikiwa ni wale ambao aidha walijiondoa katika chama cha KNUT na kujiunga na KUPPET au kusalia bila uwakilishi wa chama. Katika siku za hivi karibuni, KNUT ambayo awali ilikuwa chama kikubwa zaidi cha kutetea maslahi ya walimu kimeporomoka baada ya kupoteza zaidi ya walimu 160,000 na kusalia na takriban wanachama 23,000 pekee. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.